Dry spell inaniua. Hapa.
Eh? Na ameandika hiyo ni Toma.
Tom ndiye ameandika.
Eh? Hii jamaa ndo nilikuwa natafuta. Hii jamaa si ati mambo
Sasa
Bro, hii ni kumaanisha aje?
mingi. Huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa,
Juu nimeona hapo muandikia kuja tuwe dry spell.
Eh, iza iza.
huyu jamaa ndo nilikuwa hata kijana tulia. Unasikia, unajua mimi wacha nikwambie nile tu ni kazi yangu, wacha sitaki kuharibu kupoteza heshima.
Eh, wacha na mimi. Mbona unaniumiza aje bana?
Sasa na hii mambo unatolewa dry spell hapa alafu unaniambia nini wewe?
babe, kwani ni nini? Babe,
Sasa huyu huwezi ni momba. Eh?
Kwa tu unajua udemu alikuwanga wangu bana.
Sasa ka alikuwanga wako. Ka alikuwa wako.
Msipigane, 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 msipigane tafadhali.
Ona, msipigane sahi bwana. Ngoja tujue nini inaendelea.
Huyu jamaa alininyang'anya.
Kwa wewe kwa alikuwa wako.
Afande, afande.
Ona, sikiza, usimpige sahi.
Ona, ona, acha nijieleze.
Utaona tujue
Eh?
Ona, sikia nani leo.
nini inaendelea.
Huyu jamaa mimi sikuanga na do unajua. Juu yeye alipata kazi akanichukulia demu. Alafu
twende. Babe, twende home.
Fuata nini?
Ni nini?
Twende home na wewe.
Babe, twende home.
Mimi na wewe.
Twende home.
Mimi na wewe.
Babe.
Na wewe.
wewe unaenda wapi wewe? Wewe unaenda wapi? Uliniambia nini?
Hi, welcome to Mweba Transparency. This is a company which deals with live trading whereby you can use a minimum of 1,000 and earn up to an interest of 10%. You can invest in a package with a minimum investment of 1,500 and earn 10% in 24 hours. You can use 2 days investment with a minimum of 10,000 shillings to earn 22% interest. 1 week investment with a minimum of 100,000 to earn 85%. Also, you can use 2 weeks investment with 200% interest and a share that goes in a minimum of 25,000 and get a dividends of 6% in every 12 hours. Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko hapa with a new thing. So mkiangalia hapa hivi niko na afande hapa hivi amenitafuta. Some of you mnaweza kuwa mnamjua. So he's my friend, akanitafuta akaniambia kwamba Levyne, hata mimi I wish ningetaka nifanyiwe ile kitu. So nikaona kama nataka kufanyiwa basi mbona tupoteze wakati, tuko hapa hivi tufanye ile kitu tujue kwenda vipi. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Remember to like this video na tafadhali tazama hadi mwisho na ulike hii video na uachilie comment yako. Afande, mambo?
Hapo saniaje?
Kwaje? Niko poa.
Aha.
Naweza salimia huko fans pia at LevyneTV, waambie like leo umeamua aje.
Jua ni arifu wangu. Tunajua tunajuana, si ati hatujuani. Lakini sasa kuna kitu nataka unifanyie. Sasa kuna mambo inachemka mahali. Na hii mambo ni imagine ni about tu kazini yangu eh. So of late unajua mimi mambo zangu ni job eh? Kupiga job ni nini? Alafu pia sasa unajua pia communication ya saa kabro akaniambia manzee huko kuzua na kangao kwako sana. So mi unajua mi sijui kama kuna mambo. Sasa na mama alikuwa ameniambia nataka mambo na nini? Mambo na shoot ni nini, nikamwambia mi niko na best yangu. Na unajua sasa the good thing hakujui. Nikamwambia niko na best yangu, wacha nikujenge namba, alafu itakuwaje? Wewe ndio uwafanyie maneno, lakini hakuwa anajua ni nini inaenda kwa pale.
Pigie.
Alafu then amekuanga away, eh? Amekuwa away kidogo kwa sababu there's a time, saizi ni miezi kaa 3 tangu arudi. Amekuwa away, amekuwa aliendanga Saudia 2020 huko. Na before aende, unajua saa mimi nilimpata tu kama ametoka shule. Na hiyo time mimi nilikuwa niko job nini. Sasa venye alikuwa ametoka shule, sasa si mimi nika decide tu kuongea na juu alikuwa ni demu wa mtaa tu huko home. Sasa mimi nika decide na tufanyaje relationship nini nini. Sasa mimi nikamleta Nairobi kidogo, alafu sasa unajua penye mimi wera yangu inakuanga mbali.
Sasa akaniambia kuna hizi mambo. Sasa mimi hii mambo na hizi majob job sasa. Sasa mimi nikamwambia wewe fanyaje? Wewe utaniambia venye iko. So hata venye alikuanga pale kuna nadhani kuna place wanaendanga before waende. Kuna sijui ni wanaendanga class ama ni nini.
Hizo ma agencies, hizo classes.
Hizo ma agency eh.
Yeah.
So mimi nikacheza kama mimi nikamwambia wewe Kenya tanidi. Unajua sasa mimi niko na job. Sasa kama mtu amesema anataka kwenda pale, anataka kwenda kupiga wera, wewe utakataa?
Huwezi kataa.
Unajua sasa hapa Kenya naye kuko na hiyo time yote kulikuwa hizi matime za corona nini nini, yeye alipatanga hiyo chance akaenda. So hivyo ameishia. Sasa hata hajakaa sana tangu arudi. Hajakaa sana.
Okay. So,
So issue ni kuwa bro ananiambia kuzo haraka haraka huko sana. Unajua sasa na si ati ajuenda kuzo. Wanajuana. Hao ni watu wamekuwa wamesoma pamoja, wamemaliza shule pamoja.
Pamoja. Aya, guys, hapa mambo imechemka. So afande alitafuta hapa hivi, akaniambia kwamba anataka kumfanyia loyalty test girlfriend wake ama mke wake. So mimi nikamwambia the best thing tunaweza fanya, mwanzo amekuwa akililia photoshoot na sisi tunafanya photoshoot, nitafute this location hapa penye tumetafuta, nikatangulia na yeye hapa wa kwanza. Yeye ameniambia kwamba alikuwa ashamwambia kwamba ataenda photoshoot leo. So cha tutafanya, mimi ndo nitamwendea nimleta hapa, but afande atajipea shughuli kidogo, tukiendelea photoshoot ndo aingie baadaye ampige a surprise ya loyalty test yenye ana expect.
Unajua ni aje? Unajua hawa jamaa, si niwaambianga hawa jamaa mimi nitaoa bibi kutoka Gulf. Unajua watu wale wanafikirianga mimi ni mchezo mchezo. Nilikuwa naongeleanga watu ya Gulf nikijua niko na demo wapi?
Gulf.
Gulf. Hata kuna siku nilikuwa na scandal lakini mama alinisameanga, lakini wacha tuangalie itakuwaje.
So guys, niko na afande hapa hivi. I think some of you mnaweza kuwa mnamjua na some of you hamjui, so you'll get to know him better, lakini for now kitu kwa hapo kwanza ni tupige hii loyalty test tujue like mke wake ako loyal ama ndio nataka kupropose leo leo.
Bado hajakuwa mke nataka kumpropose. Sasa bado hajakuwa mke nataka kupropose. Ndio, leo nataka kupropose. Lakini unajua ni nini? Ni baada ya kujua what is going on.
Unataka kwanza ujue kwanza.
Si unajua lazima bana. Hii ni proposal bana.
Okay.
Manze, mapenzi muhimu.
So one thing naweza kuambia. One thing naweza kuambia. Kama unataka kumfanyia proposal, okay. Unataka kwanza kufanyia loyalty test ndio umfanyie proposal, si ndio?
Sio ni obvious.
Sasa
Utaweza peanaje pete ka alafu tufanye
ndio upate ni sasa kitu iko, then you'll have to use that proposal kumtest ya kwanza. Usimfanyie proposal ya kumnini. Ufanye tu tuone reaction kutoka. Umesema kwamba unamshuku na huku wako.
Unajua mimi nimeambiwa na bro. Bro ndiye ameniambia. Sasa vile bro ameniambia, mimi mwenyewe ndo nikasema nikaamua sasa kenye iko, sasa alikuwa anataka photoshoot na aliniulizia mimi, alikuwa ameniambia nataka do za hizo vitu, nikamwambia hata niko na best yangu. Nikamwambia mimi nitakulipa. That's why nilikuwa nikakuchapia.
So mimi ndo nitamwendea. Tutaenda nitamwendea mimi peke yangu, si umempatia namba yangu, then ani reach, after ameni reach, nitawaleta hadi hapa, waanze kupigwa picha, the moment wanapigwa picha, then nitakupigia simu ukuje. Ndio tufanye hiyo kitu tuone ako loyal ama iko vipi, si ndio?
Lakini ujue sasa kenye iko, mimi lazima tu test kwanza tuangalie. Mimi siwezi toa pete yangu bure bro. Hapo ni noma. Sasa bro, mimi siwezi peana.
Hiyo umekataa.
Unajua afadhali hata ikae kwa nikae nao ndani. Usanitize. Unajua sanitize kwanza. Si unasikia lazima uende upime. Ndio uende unapima mtu hata status ndio unajua huyu naoa ama usioe.
Ama sioi. Yeah, so guys, I think umesikia, so just stay tuned. Wacha nimchukue, after nimchukue nimlete hapa hivi, then afande atakuja as a surprise bila ya kujua, alafu tupige hiyo kitu. So guys, stay tuned, msitoke hapo hapo hadi mwisho. So guys, tumeanza already kunini kwa fanya shoot. So nataka wafanye fanye, then tutapigia afande akuje na surprise. So guys, just stay tuned, msitoke. Msitoke guys. Bro, upigi? Ah?
Anaweza piga hata ile ya tu
Ah. Alisema atakulipia, bwanaka atakulipia ama itakuwaje?
Sasa
Nice one.
Ah?
alisema sijui mmeorganize hivi.
Ah. So unajua alisema anataka about picha about 50. Na sasa leo nikaa tutapiga mingi, lakini kwanza mazebu kwanza onyesha hizo picha zimepiga. Tuone.
Iko sawa.
Hmm? Hebu kwanza angalia hapo hivyo.
Iko poa.
Uangalie.
Soma kama hii iko poa. Hii pia.
Unaona ziko sawa?
Kali sana.
Kali kali.
Sawa.
Piga zingine, piga zingine.
Saizi nimepiga sofa kama 30, sasa imebaki hivi.
30, lakini sasa ile ilikuwa unajua nguo different.
Sasa mtachange.
Si ndio?
Hapana, siko tu sawa.
Sasa apige na hii, juu hizo zingine amepiga na hizo zingine.
Si umesha change hiyo nimechange sasa iko sawa. Sasa acha tupige na hii picha karibu tatu, alafu utaenda uchange maybe.
Piga tu, acha apige na hii. Aha. Yeah.
Sawa.
Oh, hutaki kupiga hata ya nyuma.
Aya, bwana yake atawaua. Ha?
Nice one. Na ukitoa kofia iko sawa hiyo.
Hapana, sitaki kofia.
Ndio iko vizuri. Sasa tutajaribu hii direction itakuwa.
Gani? Hii ya huko?
Hii ya huko.
Sawa.
Hata kuna ile ya kuketi.
Upige picha decent afande asiende kutojua, afande anaweza tu aseme kwani umeleta bibi yangu kumpiga na mimi ndo amepea kazi.
Lazima tupige kitu classic.
Mpige kitu kwa poa.
Hata kuna ile ya kuketi chini.
Gani hiyo bro tena?
Nice one.
Ya kuketi chini.
Ah bro, mimi ni bibi ya kuzaa hapa ataanza kutulaumu.
Sasa sasa hivi hata unaweza
Atafanya nini? Acha tu apige za ziko a bit decent.
hata kufanya kitu kama hiyo ni kama uko sawa sawa.
Anaweza tulaumu.
Yaani hauna stress.
Wow, nasikia.
Bibi ya Fanta. Nice one. Swali lingine hapo tu chini. Kali.
Naweza nipatie simu, piga, nipatie simu yako.
Poa. Sasa tupige picha karibu mbili na hii nguo.
Reverse, reverse tu. Weka namba yake, reverse. Pigia tumwambie tushafika hapa kuja. So guys, acha tumwambie akuje hapa. I think this is the best time to surprise her. Tushapiga picha mingi sana.
Ah, hiyo iko sawa. Wewe uko sawa. Kuna ingine?
Eh? Piga piga tu. Simpige piga atachagua. Ama bro umepiga ama uko sawa wewe?
Kama umepiga picha.
Nipige moja.
Moja. Kula kama tutakuwa tubaki mbili itakuwa bora tu.
Hmm?
Au
Richie, simu yako iko na credit?
ah.
Haina?
Hai.
Ah. Sawa.
Sawa ya mbali. Oh, usimshike. Nice one. Style ingine hata ya poa. Watu chini moja ama mbili. Hapo angalia kamera.
So guys, wacha ni text afande juu alikuwa hapa around. Tumwambie akuje. Wacha ni text akuje. So we need to surprise this girl. Tuone like itakuwa. Ah, hata kama ndio ile kwa chini. Ya, hawezi muona. Hata naona kama tunamaliza session, si ndio?
Sawa, iko sawa, iko sawa.
Hiyo ni kali.
Iko sawa, angalia hizi.
Iko poa? Mnaweza angalia?
Unaona hizi ziko sawa.
Mtoto ameng'ara kweli.
Unaona zile.
Ziko aje bro?
Haina shida.
Iko fit.
Ziko sawa?
Kuza.
Ziko poa lakini ya kushikana hiyo mtoe bro. Unajua kuzo wako akiona hizi feel vizuri.
Utachoma.
Kuzo.
Ama umezoeana kushikana hiyo?
Sasa si ni kuzo tu.
Eh?
Sasa hata hakuna kitu hapa, si ni kuzo.
Ah, atakaa niko hata.
Sasa bwana wako maybe hawezi elewa ni kuuza.
Sasa hizo umedelete.
Sasa si wanajuana hata.
Si ungenitumia hizo private zenye nimemshika.
So unajua yende utalipa unajua kwa.
Si shida ni do tu. Mimi ukinitumia pesa nitakutumia.
Unaweza mtumia, si ndio?
Sawa, nitakugaji.
Eh.
Iko sawa.
Iko sawa sana.
Ziko poa, ziko poa, ziko poa. So yeye alisema ataeditiwa. Then hata mimi
Na hii lakini kuna venye inakaa. Yes.
si ni kuedit tu.
Hii ni lakini itakuwa sawa imagine.
Siri ni kuedit.
Sawa. Hapana, hii sitaki.
Hii okay, sawa basi acha tuchagua.
Mwanangu.
Yes.
Aje?
Photoshoot. Naje kuzo.
Hapo.
Hi mami.
Mapenzi wewe.
Yes.
Eh?
Hey, babe.
Niaje?
Poa, lakini
Nishawapiga picha.
Hiyo ni ama. Mwapiga picha?
Wewe unakaa tense hapo hivyo.
like babe hujaniambia unakuja.
Kwa tu unajua huyu demu alikuwanga wangu.
Saa ka alikuwanga wako.
Ah, msipigane, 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 msipigane
Ka alikuwa wako.
Msipigane saa hii bwana.
tafadhali.
Ngoja tujue nini inaendelea.
Huyu jamaa alininyang'anya.
Kwa wewe kwa alikuwa wako.
Afande, afande.
Ona, sikiza, usimpige saa hizi.
Ona, ona, acha nijieleze.
Kwanza tujue
Eh.
Ona, sikia nani leo.
nini inaendelea.
Huyu jamaa mimi sikuanga na do unajua. Juu yeye alipata kazi akanichukulia demu. Alafu anamrentia nyumba Nairobi. Si nimeasa hadi nikakuja Nairobi.
Huyu dem alikuwa wako. Huyu dem alikuwa wako.
Eh.
Yeah.
Eh? Hebu tusikie.
Hadi alikuwa wako.